Oh. Hey. Karibuni tena, leo tujifunze. Hii ni part 2. Namna ya kuondoka kwenye stress za pesa, namna ya kuleta utulivu wa akili unapokuwa kwenye stress za pesa. This is episode 2. Episode 2. Tujifunze namna gani unaweza ukatuliza akili yako, ukatuliza hisia zako, ukatuliza muhemko wako, ukatuliza moyo wako, ukatuliza roho yako pindi ambapo vitu vimevurugana, ni vurugu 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 vurugu, yani ni uelewi, yani umechanganyikiwa mjukuu. Yule bibi anasema niache tu, nachanganyikiwa mjukuu wangu. Yani pesa zimekuchanganya. Inawezekana umechanganyikiwa pia na vitu vingine, maisha, vurugu, kazini na kadhalika na kadhalika. So how can you make your mind to settle and to calm down? Unaweza ukatumia kitu kinaitwa alteration, alter kutamka, au affirmation, kukiri, au unaweza ukatumia the power of words, nguvu ya maneno. Sasa tafuta neno ambalo ni kinyume cha hali unayopitia. Tafuta neno ambalo ni kinyume cha unayoyapitia. Kwa mfano, unasikia kuchoka. Kwenye ile hali ya kusikia kuchoka, wewe unaweza ukasema kuchoka, kinyume cha kuchoka ni kusema nina nguvu. Kwa mfano, ulikuwa unafanya kazi fulani, sema nimechoka kufanya kazi fulani, au nimechoka, unasikia kuchoka, lakini ule uchovu bado haukupi nafasi ya kuondoka, kwa sababu you are tired but the time to depart is not yet. Yani umechoka kitu fulani, lakini muda wako wa kuondoka kwenye hicho kitu haujafika. Unatakiwa uendelee kuvuta huo muda mpaka ufike kwenye deadline ili umalizane na hiyo kazi uondoke uende kwenye shughuli nyingine. Sasa badala ya kusema nimechoka kufanya kazi fulani, wewe unaweza ukatumia neno hili, nina nguvu ya kutosha kukamilisha kazi fulani. Nina nguvu ya kutosha, labda kama ni kuandika kitabu. Umechoka kuandika kitabu, unasema nina nguvu ya kutosha kukamilisha kitabu changu. Nina nguvu ya kutosha kukamilisha kitabu changu. Nina nguvu ya kutosha kukamilisha kitabu changu. Au ninaweza kuandika kitabu changu na kukimaliza. Ninaweza kuandika kitabu changu na kukimaliza. Kama ni biashara, ninaweza kufanya biashara hii nikaifanikisha. I can do this thing. I can do it. I can make it. Yaani naweza kufanya hicho kitu. Yaani unatamka kitu ambacho kinaendana na vile ambavyo unatamani iwe. Okay? Unapotamka hilo neno ambalo unatamani liwe, sawa? Unatamka ukiwa unahesabu. Na unaweza ukatumia vidole vyako. Nasema hivi kwa mfano, naweza kuandika kitabu changu nikakimaliza. Hii ni moja. Naweza kuandika kitabu changu nikakimaliza. Mbili. Naweza nikaandika kitabu changu nikakimaliza. Tatu. Naweza nikaandika kitabu changu nikakimaliza. Nne. Naweza kuandika kitabu changu nikakimaliza. Hizi namba unakuwa huzihesabu kwa sababu vidole tayari vimehesabika, vinajulikana. Naweza kuandika kitabu changu nikakimaliza, naweza nikaandika kitabu changu nikakimaliza, naweza nikaandika kitabu changu nikakimaliza, naweza nikaandika kitabu changu nikakimaliza, naweza kuandika kitabu changu nikakimaliza, naweza kuandika kitabu changu nikakimaliza, naweza nikaandika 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 kitabu changu na kukimaliza. Yaani usiwe na stress, nenda taratibu, slow slow tu, kwa sababu huu ni muda wa kusafisha akili yako. Unasafisha akili yako. Kwa unaposafisha akili yako, una focus na kitu kimoja ili kuondoa zile distractions ambazo ziko kwenye ubongo wako. Sawa? Kwa mfano uko kwenye ndoa, sijui ndoa zime nini nini. Ndoa yangu ni nzuri, naipenda ndoa yangu. Ndoa yangu ni nzuri, naipenda ndoa yangu. Au maisha yangu ni mazuri, nayapenda. Yaani maisha ya kuvuruga. Napenda maisha yangu, naboresha maisha yangu, au maisha yangu yanaweza kuwa sawa, au maisha yangu yatakuwa sawa, au maisha yangu yanaweza kuwa sawa. Huna hela, mimi nina pesa, mimi naweza kufanikiwa, au mimi nitafanikiwa, mimi nitatoboa, mimi nitafanya mambo makubwa, au mimi nina mambo makubwa, ninamiliki hiki. Kuna kitu kimepotea ambapo unasema naweza kupata kitu kingine tena. Umepoteza hela, unasema ninaweza kupata pesa zaidi ya zile nilizopoteza. Naweza kupata pesa zaidi ya zile nilizopoteza. Naweza kupata pesa zaidi ya ile niliyopoteza. Naweza nikapata pesa zaidi ya ile niliyopoteza. Ukifika 10, yani hivi vidole vikiisha, ukimaliza unataja hivi moja, yani unaweza, naweza kufanya hiki, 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 naweza kufanya hiki. Zikiisha unasema moja, yani unaitamka kabisa moja, unarudi tena, Naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki, naweza kufanya, naweza kufanya, naweza. Unarudia the same same, unarudia kitu kile kile. Vikiisha tena vidole 10 mara ya pili, unahesabu 2. Unarudi tena unarudia kitu kile kile, unakirudia. Yaani unarudia mpaka ije ifike 10. Itakapofika 10 maana yake utakuwa umetaja mara 100. Ukifanya hivyo utashangaa kwanza umeumba ile kitu ndani yako moyoni, lakini pia utashangaa utajikuta brain yako iko focused, imesahau stress zote, lakini pia utajikuta umeshabadilisha ile flow of your thoughts, mawazo yako ulivyokuwa na flow umeshabadilika kabisa, unawaza sasa kwenye kile kitu ulichokuwa unakitaja na kukitamka. Kwa vile ulivyokuwa unataja na kutamka, akili yako imesha focus, akili yako imeangalia, imefocus kabisa. Sasa akili ikishaanza kufocus na kitu kimoja, kwenye ile focus yako ya akili yako, ndipo hapo utajikuta ubongo umeconcentrate, ubongo umeconcentrate. Kwa ubongo unapokuwa umeconcentrate, unajikuta tayari sasa unakuwa huwezi kuwaza vitu vingine, huwezi kuwaza pressure, huwezi kuwaza stress, huwezi kuwaza vitu vinavyokuumiza. Kwa hiyo this is the way unaweza ukabrush your mind, ukabrush your mind, ukabrush your mind, akili yako ikawa iko focused kabisa, inawaza vitu chanya, vitu bora, vitu vizuri, vitu positive, vitu chanya. Akili yako ikiwaza vitu chanya, ukawa focused, utajikuta una uwezo sasa wa kuconcentrate kwenye vitu vya msingi katika mawazo ama katika matendo. Ofisi yako vitu vimechanganyikiwa, yani uelewi, mambo yamekuchanganya changanya. Anza kutamka kinyume chake in a positive way. Tamka sasa, unakuwa unahesabu kwenye vidole vyako. Ukimaliza kuhesabu mara 10, unarudi unarudia. Na unaweza pia ukatumia vitendea kazi, mfano ukatafuta kete 10, ukatafuta labda sarafu 10. Ukifikisha 10 tu unachukua sarafu moja unaihamisha, unaitoa sehemu moja unaiweka sehemu nyingine. Ukifikisha 10, au unaweza ni noti zako ni 10,000 10,000 au ni 1,000 moja au ni 500 500, ziko 10. Ukihesabu tu, ukishasema yale maneno mara 10, 1 2 3 mara 10, unachukua ile sarafu moja unaihamisha kwenye, kama ni viko kwenye viboksi au viko sehemu tu, unahamisha, unaichukua, unaiweka, unarudi kutaja kutamka tena, unaihamisha, unaiweka, unarudi kutamka tena, unaihamisha, unaiweka. Hii njia ina nguvu ya ajabu kuweka akili yako ina focus. Kama uko kwenye mawazo mawili ambayo yamekuchanganya, hujui ufanye nini, tumia hii mbinu kuleta utulivu. Kama uko kwenye pressure, kuna vitu vimekuchanganya, kuna matukio yametokea, uelewi, huna cha kufanya, usifanye maamuzi ukiwa kwenye stress, relax kwanza. Na unawekezaje kuweka akili yako vizuri? Ndio hii njia unaweza ukaitumia. Kama pia kuna vitu vilitakiwa viende namna fulani ila vimeenda tofauti, unaweza pia ukatumia hii njia. Maana yake hii njia ina maajabu makubwa sana, utakuja kutoa ushuhuda baadaye. This is the way unaweza ukabrighten your mind, ukajiweka sawa na ukajiweka katika hali ambayo ni ya unadhifu, hali ya ubora na hali ya fikra chanya zilizonyooka katika kujenga maisha yako. This is Festo Amos, niambia kwenye comment, je, umependa njia hii na unawishi kuitumia utakapokuwa na stress? Stress is real. Maisha kuna wakati yanasumbua. Kwa hizi njia zitakusaidia sana vitu vinapokuwa vimeenda tofauti, ili ulete utulivu wa akili. Na unaweza ukatumia njia hii unapokuwa umevurugwa na kitu chochote. Chochote. Unaelewa? Chochote kikikuvuruga, unaweza ukatumia hii njia. Asante, endelea kufuatilia mitandao yangu yote, Festo Amos, TikTok Festo Amos underscore, Instagram Festo Amos underscore TZ. Kama Instagram nendeni jamani, nenda follow account ya Instagram, ni muhimu sana ili endelee kupata mafunzo na masomo kama haya. Lakini pia YouTube masomo haya naendelea kuyatoa, nenda pia ka subscribe Festo Amos. Akaunti zote utakuta zimeandikwa kwa jina la Festo Amos na zinahusu uchumi. Kama hazihusu uchumi achana nazo, sio ya kwangu. Ehe, Facebook unapo ni Festo S Amos. Naamini kuna kitu kikubwa umejifunza. Kwa wale mnaohitaji vitabu, kuna hicho cha mwongozo wa nidhamu ya fedha, kuna hiki cha nguvu ya pesa, kuna hiki cha mikopo na madeni, vyote vinakufaa. Chukua namba kwenye description, tafuta ili uweze kuagiza vitabu vyako uende kujifunza na uwete kwa ajili pia ya familia yako na mpate kujifunza elimu ya fedha ambao hatukujifunza shuleni. Thank you very much. Learn more to earn more and live a great life. See you next time.